Kuna ile kauli kwamba sisi wazazi tunapenda ama tunatamani watoto wetu wawe kitu fulani. Mathalan, mzazi unapokuwa na mtoto unatamani labda mtoto wako awe mwalimu. Kuna wengine, baadhi ya wazazi tunatamani watoto wetu labda wawe mainjinia. Hii ipoje kitaalamu? Ni sahihi mzazi kumpa direction mtoto kwa kile ambacho unatamani, kwa manufaa na kwa nia njema ulionayo?
Nitakujibu kifalsafa na nitakujibu kijamii pia. Kifalsafa, mwanafalsafa Albert Bandura kwenye Social Learning Theory, yani nadharia ya usomaji kijamii, aliwahi kusema mwanadamu anajifunza kwa vitu vitatu: kwanza kwa kuona, pili kwa kuiga na tatu kwa kutenda maradufu, yani by observing, imitating and reproducing. Kwa Albert Bandura alitutengeneza wanadamu kuandaa watu wanaofuatia baada ya sisi kwa kuiga nini tunachokifanya sisi. Yaweza kuwa wewe ulitamani kuwa mtangazaji kwa sababu mama au baba yako alikuwa akifanya kazi hiyo ama kaka yako, na kwa sababu ulimuona ukatamani, ukaiga, ukafanya maradufu, ndo maana hupo hapo ulipo. Kwa kwenye kumtengeneza mtoto apite njia fulani, ni njia ya kwanza ambayo ni sahihi, lakini njia ya pili ambayo ni sahihi zaidi, mwachie mtoto auone ulimwengu unataka nini ndani yake. Na kwa nini tunasema hivyo? A kid should explore the world, kwamba mtoto anatakiwa ufahamu ulimwengu unataka nini. Tumetoka kwenye kasumba ya mimi kama mzazi nataka mtoto afanye kitu fulani, ila tupo kwenye ulimwengu wa kuangalia mtoto ana nini na jamii au dunia kwa sasa inataka nini. Kwa hiyo lazima tucheze na hizi pande zote mbili interchangeably. Kwamba nikiangalia mimi kama mzazi natamani sana awe mwalimu, lakini mbona ulimwengu wa sasa hivi unataka sana mainjinia, nataka mtoto awe sana engineer, lakini mbona ulimwengu wa sasa hivi unahitaji sana footballers. Kwa hiyo muda mwingine tunapoangalia career ama profession, taaluma, muda mwingine pia tuangalie talanta ya mtoto. Kwa hivi ni vitu viwili ambavyo vinaendana, talanta na taaluma vikienda sambamba, huyu mtoto lazima afikie mafanikio. Kwa hiyo tuna haja sisi wazazi kutambua vitu viwili. Kwanza, nafasi yetu sisi katika kushauri, na kile tunachokishauri tuangalie kina tija na kinajibu vipi hitaji la ulimwengu wa kisasa. Hivyo ndivyo sahihi.